Mambo ni mengi zaidi hasa kipindi hiki cha usajili na vilabu mbalimbali vinaendelea kujiimarisha vyema kuelekea msimu 2025 2026. Wekundu wa Msimbazi Simba walikuwa kimya kimya kirefu ambacho kilizua pia maswali mbalimbali kwa mashabiki wao wakiona nini hasa kinaendelea kwa upande wao. Thank you tu ambazo zilikuwa zimetolewa takriban thank you 9 zikitolewa kwa upande wa Simba, wachezaji wa kigeni, lakini pia wachezaji wazao wakiwa wamepewa mkono wa kwaheri kunako viunga vya Msimbazi, lakini ukimya ukawa ni mwingi, nani anaingia kwenye kikosi cha Simba? Na tayari wachezaji kadhaa wameendelea kuhusishwa kwenye kikosi cha Simba. Hii ni breaking news pia kutoka kwa mchambuzi wa kimichezo HansRafael Mombeki ambaye ametoa taarifa kwamba Simba wamemsajili beki wa kati wa Mamelodi Rushine De Reuck mwenye umri wa miaka 29 kwa mkataba wa mwaka mmoja. Beki huyo mwenye umri wa miaka 29 alitumia kipindi cha pili cha msimu uliopita kwa mkopo katika klabu ya Maccabi Petah ya Israel ambapo alishiriki katika michezo minne na sasa ataanza safari mpya baada ya miaka minne akiwa na Mamelodi Sundowns. Alijiunga na Masandawana kama beki bora wa msimu wa ligi kuu ya soka wakati akiwa na Maritzburg United mwaka 2021 ambako alikuwa akifanya kazi chini ya kocha mkuu wa sasa wa Simba ambaye ni Fadlu Davids. Beki huyo anatumia zaidi mguu wa kulia. Huyu ni beki ambaye ametajwa kutoa viunga vya Msimbazi akitokea kwenye klabu ya Mamelodi Sundowns mwenye umri wa miaka 29, na sifa kubwa ni mchezaji huyu kuwa amewahi kufanya kazi na kocha mkuu wa Simba wa hivi sasa tunamzungumzia Fadlu Davids, na hivyo kwa maana hiyo itakuwa ni chaguo sahihi kwa kocha Fadlu Davids kwa huyu mchezaji. Lakini mchezaji mwingine ambaye HansRafael Mombeki ametoa breaking news yake ambaye amekamilisha usajili na Simba anafahamika kama Claude Niyomugabo mwenye umri wa miaka 26. HansRafael anasema Simba wamefikia makubaliano binafsi ya beki wa kushoto left back wa APR ya Rwanda Claude Niyomugabo mwenye umri wa miaka 26. Claude Niyomugabo anaitaka Simba na tayari amewaambia viongozi wake wamuuze kwenye hili dirisha kubwa. Kilichobaki ni makubaliano ya klabu na klabu APR pamoja na Simba, kwani Claude Niyomugabo amebakiza mkataba wa mwaka mmoja na timu yake. Kama APR na Simba watafikia mwafaka, Claude Niyomugabo atacheza Simba msimu ujao. Hii ni taarifa nyingine kutoka kwa HansRafael Mombeki kuhusiana na mchezaji wa APR ambao Simba tayari wao wamefikia naye mwafaka, lakini kinachongojewa ni makubaliano kati ya klabu ya APR pamoja na Simba kwa sababu mchezaji bado ana mkataba wa mwaka mmoja. Lakini pia HansRafael Mombeki ametoa taarifa kuhusiana na mchezaji Feisal Salum Feitoto. Hadi sasa hivi nini kimefikiwa kuhusiana na Faisal? Hansi ameweka wazi kwamba kocha mpya wa Azam FC Ibenge amewaambia viongozi wake wasimuuze Feitoto ndani ya dirisha hili. Ibenge amewaambia wamzuie kiungo huyo kwa gharama yoyote, kwani kikosi chake kipya kitajengwa kupitia Fei. Mara kadhaa Simba wamezungumza na kambi ya Fei na viongozi wa Azam, ila hadi sasa hakuna dili lolote lililokamilika. Ibenge amegoma kabisa, ila Simba bado hawajakata tamaa. Fei amebakiza mwaka mmoja na Azam FC, hivyo kama watafanikiwa kumbakisha basi mwakani mwezi wa 6 atakuwa mchezaji huru. Hii ni taarifa kuhusiana na Feisal Salum Feitoto ambayo imeonekana kwamba Simba wana nia ya dhati na dhamira ya dhati kuweza kumsaini kwenye kikosi chao, lakini taarifa ndo hiyo, kocha mpya wa Azam FC Florent Ibenge bado anamhitaji kumshuhudia Feisal Salum Feitoto kwenye kikosi chake katika msimu unaokuja. Tunafahamu ya kwamba pia Azam FC watakuwepo kwenye kombe la shirikisho barani Afrika, hivyo wanahitaji wachezaji ambao watakiongoza vyema kikosi cha Azam FC kuona kwamba wanafika hatua kubwa zaidi. Lakini Simba bado hawajakata tamaa, tayari wamezungumza na Faisal, lakini pia wamezungumza na Azam FC. Kinasubiriwa kuona Azam FC wataamua nini kwenye hili jambo linalomhusisha Feisal Salum Feitoto ambaye bado ana mwaka mmoja na Azam FC. Lakini taarifa nyingine ambayo ipo ni kutoka kwa wananchi Young Africans, ambapo muda wote kuanzia sasa Yanga watamtambulisha Paul Mateo mwenye umri wa miaka 53 kwa mkurugenzi wao mpya wa ufundi. Kocha huyo ana uzoefu mkubwa sana kwani amedumu SuperSport United kwa miaka 10 huku akifanya kazi kama chief scout, video analyst pamoja na kocha wa makipa. Jamaa ana leseni B ya UEFA. Paul Mateo anasifika kwa kuvumbua vipaji vikubwa vya soka. Mfano yeye ndo alivumbua wachezaji kama Teboho Mokoena, Modiba pamoja na Kekana. Jamaa na jicho la mpira na Yanga wamepita naye shwa, ameandika hivyo Hansrafael Mombeki pia. Lakini kwa upande wa Simba, mchezaji ambaye inaonekana tayari ni deal done, amezungumzwa kwa kiasi kikubwa. Huyu tunamzungumzia Jonathan Sowah kutoka Singida Black Stars. Na kwa mambo yalivyo inavyoonekana, Simba tayari wamekamilisha usajili na Jonathan Sowah kwa mkataba wa miaka 2. Mchezaji ambaye anakipiga Singida Black Stars aliingia tunasema mwezi Januari, lakini amemaliza akiwa na magoli 13. Inaonyesha kwamba ni mchezaji ambaye ana urafiki zaidi na goli na anaweza kwenda kuwasaidia Simba kwa kiasi kikubwa kama atakuwa na mwendelezo mzuri ambao ameuonesha alikotoka na alipofika Singida Black Stars, licha kwamba alikuwa anatajwa kutoa mitaa ya Young Africans toka ajiunge na Singida Black Stars, lakini project ya Yanga haijaamua kwenda naye kwenye kikosi, na hivyo kwa taarifa ni Dedan amalizana na mnyama Simba. Lakini pia kwa upande wa taarifa nyingine ni kuhusiana na mchezaji huyu ambaye Simba amekamilisha usajili wa fullbacks wa Al Hilal, raia wa Mauritania, anafahamika kama Hadim Diawi mwenye umri wa miaka 26. Kila kitu kimekamilika na Hadim Diawi ni ready. Hizo ndo taarifa ambazo tumekukusanyia mkusanyiko wa taarifa mbalimbali kuhusiana na masuala mazima ya usajili. Kubwa zaidi ni usajili kutoka kwa wekundu wa Msimbazi Simba ambao walionekana kuwa kimya, lakini final Ahmedally, afisa habari wa Simba, amesema ni muda wao sasa kuanza kushusha majembe, lakini pia kwenye peji ya Simba wameweka wazi sasa ni muda sahihi wa kuweza kushusha majembe kwenye kikosi chao. Tunaanza kusubiri. Young Africans kwa upande wao hadi sasa wametambulisha wachezaji wawili, lakini pia wamemtambulisha kocha mkuu wao. Ametambulishwa wachezaji watatu, wawili wa kizawa lakini mmoja wa kigeni. Ametambulishwa mchezaji kutoka Tabora United, Hoffen Chikola, lakini pia ametambulishwa mchezaji kutoka Mlandege ya Zanzibar, huyu ni Casemiro, lakini pia ametambulishwa pia kocha mkuu kunako kikosi cha wananchi Young Africans ambaye amekwisha kuwekwa wazi na ataenda kuhudumu kwenye kikosi cha Yanga. Huyu anafahamika kama ni coach Romain Folz ambaye ametambulishwa, lakini bado kuna majembe anatajwa kutoa pale. Celestine Kuwa anatajwa na baadhi pia nyota wanatajwa, kusubiri tu kuona wakiwekwa hadharani na mambo mengine yaweze kuendelea. Tukukumbushe tu kwamba vilabu hivi tayari wameanza michakato ya kurejea kambini kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanaanza maandalizi kuelekea msimu unaokuja, msimu 2025 2026. Umezisikia sajili baadhi za Simba, tuambie maoni yako kwenye hili, lakini kubwa zaidi tu usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa uharaka zaidi.